Hii ni International Update ikitokea huko nchini Burkina Faso ambapo watu 13 wanadaiwa kufariki dunia huku wengine 50 wakijeruhiwa vibaya kutokana na mafuriko yaliyotokea nchini humo. Mafuriko hayo yamezisomba nyumba zaidi ya 5,000 na kupelekea karibu raia 71,000 wa Burkina Faso kuathiriwa zaidi na mafuriko hayo huku mamia ya familia yakisalia bila makazi. Aidha, raia wengine wamelazimika kupewa hifadhi ya muda na wamehifadhiwa katika shule pamoja na vituo vya mapokezi. Kulingana na sekretarieti ya kudumu ya Baraza la Kitaifa la Usaidizi wa Dharura, zaidi ya tani 250 za chakula pamoja na wanyama kadhaa pia zilisombwa na mafuriko hayo, hali inayoleta hofu kwamba huenda pia kukawa na janga la njaa katika siku za usoni nchini Burkina Faso. Lakini serikali ya Burkina Faso imetangaza hali ya janga la asili na ikatenga faranga za CFA bilioni 5 kwa ajili ya kukabiliana na janga la mafuriko. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari.